Naomba nikwambie siri ya penzi. Watu wengi wamekufa na bila kujua, wanaingia kwenye mapenzi na hawajui siri ya penzi. Wengine wanapata pressure, lakini leo Roho wa Bwana ameniambia nikufundishe, ndugu mtazamaji, siri ya penzi. Kwanza binti, sikiliza na mama, kwamba mwanaume tangu uumbaji wa Mungu vile alivyoumba dunia, mahusiano yoyote yale kwenye ulimwengu huu, mahusiano yoyote yale yana kanuni zake. Ukikosea kanuni katika mahusiano umekufa. Ukikosea kanuni umepotea. Wote wanaolia kwenye tatizo wanakosea kanuni kwenye mahusiano. Haleluya! Kwa hiyo mahusiano yana kanuni, lakini pia mahusiano yote yale lazima yaboreshwe. Lakini mwisho niseme kwamba mahusiano yana chanzo chake, yana mwendelezo na yana mwisho wake. Sasa ule mwendelezo wake wa mahusiano yanategemea kule chanzo chake kikoje, na pia kufa kwake mahusiano yanategemea mwanzo wake ukoje. Naomba nikwambie jambo moja ambalo ndivyo lilivyo, kwamba mwanaume yeyote aliyezaliwa na mwanamke, mwanaume yeyote ambaye hakutokana na Roho Mtakatifu kama Yesu, mwanaume yeyote ambaye asili yake ni mwanadamu wala sio mnyama, asili ya mwanaume anapomwona mwanamke mbele yake, mbele ya macho yake ni kutamani. Hajawahi kupenda mwanaume hata siku moja. Yaani katika mahusiano siri kubwa ni kwamba mwanaume anaanza kutamani. Anatamani nini? Anatamani ule uumbaji wa Mungu, vile mwanamke anaonekana, ile appearance yake anatamani. Sasa akishakutamani mwanaume ndipo anaanza kuapproach. Kumbuka Mungu aligombana na wana alitoa hukumu kwa wanadamu ya kuishi miaka michache 120. Ukisoma Mwanzo 6:1-3, kutoka miaka 900 ni kwa sababu ya wale wana wa Mungu ambao walitumwa wakaingia kwa binti za wanadamu wakawatamani na kuanza kuchukua kila mmoja anayemtaka. Sasa nakumbuka hapo, kumbe mwanamke anatamaniwa tu. Umeona hapo? Wakachukua wale walio wataka. Mungu akahuzunika, akaamua apunguze miaka. Sasa ndugu yangu, binti, mama, tambua kwamba sio kwamba unaanza kupendwa, hapana. Nini kinapendwa kwako? Ambacho kinapendwa kwako ni tabia njema. Ambacho kinafanya kwenye ndoa udumu ni tabia nzuri, maneno mazuri kwa mume wako, kwa rafiki yako, kwa mpenzi wako, maneno mazuri. Ukiwa na kauli mbaya umekwisha. Karibu Suo Center kwa mafundisho zaidi. Naitwa Apostle Newton Mwangomango, mwana wa Mungu, askofu mkuu wa GRC. Ili unipate kwenye mitandao utaandika Apostle Newton Mwangomango kwenye mitandao unanipata. Usisahau kuchangia huduma yetu. Tuna kazi nyingi ya kununua redio. Mungu akubariki.